9.
Ndiyo baba.
Jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu mimi Yesu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
Mimi Yesu ni mpole.
na mnyenyekevu wa moyo.
Haya, mpe ndugu yangu. Kwa hiyo Yesu anasema tujifundishe kwake, sawa?
Ndio.
Mimi, wewe, wale wengine tujifundishe kwa nani? Kwa nani? Yesu. Akienda moja mbili, akiingia kanisani na sisi tuingie huko, sawa? Akienda moja mbili msikitini na sisi tuende huko, sawa? Haya, fundisho la kwanza ambalo nakupa, naomba nikupe fundisho la 13:5 kitabu cha Yohana, anzia 13:1.
13:1 Yohana.
Vijana watatu njoni hapa, hawa vijana hapa, kujeni mkae hapa. Napenda kuonyesha kwa mifano, na wale yule kijana na huyu kijana njoni hapa. Huyo na huyu kujeni, kaeni hapa. Nataka nikuonyeshe vitu kwa mifano. Kaeni tu. Fadistu wala ilm. Kaa chini bwana. Minha khalaqnakum, hii ni mvumbi tu, kaa. Haya, mwingine ako wapi? Vijana wawili hao. Kujeni hapa. Kaeni hapa. Hapa hapa. Kaa namna hiyo. Ndugu yangu pale anachoma hii, anachoma choma hii. Uko, hebu nipe chupa moja ya maji hapo. Alafu nitakurudishia iliyo na maji ndani. Lete hiyo. Nataka nikuonyeshe mfano mzuri sana. Ndio hii. Alafu nataka nipokonye mzee wangu mmoja nini, nimpokonye nini, iko wapi? Naomba hii kilemba Sheikh. Hii weka hapa. Kijana lete hii. Mashaallah, jazakallah khair. Haya. Twende Yohana 13:1.
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka,
Anzia 5 au anzia 3.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake,
Yesu. Ndugu yangu, mimi ndiyo Yesu sasa hapa, lakini nikiondoka usiniite Yesu baada ya hapa. Yesu hali akijua Mungu amempa vyote duniani. Endelea.
na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani,
Ndiyo. Yesu alikuwa anakula chakula na wanafunzi. Aliondoka pale chakulani,
akaweka kando mavazi yake,
alikuwa na joho amevaa, akalivua, akaweka kando mavazi yake.
akatoa kitambaa akajifunga kiunoni.
Sio ile kitambaa ndogo ile ya kutoa mapepo ile nyeupe, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Haya, ndio najifunga hivi. Na niangalia mwalimu.
Hicho kitambo sijakielewa.
Mwalimu ndio anafunga hivi. Haya, twende kazi.
Kisha akatia maji katika bakuli,
Kisha akatia maji katika chupa.
akaanza
Yesu akaanza kufanyeje?
kuwatawaza wanafunzi miguu
Nyorosha mguu mbele wala. Akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Endelea.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Hichi kitambaa ndio alikuwa anafutia ile miguu. Siwezi futia, ni kitambaa cha Sheikh. Kwa hiyo akiifuta na hichi kitambaa alichojifunga. Tuendelee baba.
Inasema
Hivyo
akamfikia Simoni Petro.
soma vizuri baba.
Iko hivyo, iko sawa.
Alipofika kwa Petro,
Akamfikia Simoni Petro,
nilipowatawadha wanafunzi, ndugu, alipofika kwa Petro, endelea.
huyo akamwambia,
Petro akamwambia Yesu, akamwambia nini?
Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi?
Bwana, huyu ananiambia mimi, wewe wanitawadha miguu mimi?
Yesu akajibu akamwambia,
Mimi Yesu nikamwambia Petro,
nifanyalo wewe hujui sasa,
hili nifanyalo wewe hujui sasa.
lakini utalifahamu baadaye.
Endelea.
Petro
Petro akaniambia mimi Yesu, akaniambiaje?
akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe.
Lugha ya madharau hiyo. Wewe hutanitawadha miguu kamwe. Petro huyo anamwambia Yesu, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambiaje Petro?
Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza
Ndiyo. Petro, kama nisipokutawadha huna shirika nami, enda ukae huko.
huna shirika nami.
Patie mic.
Umeelewa nini hapa? Kwa hili fundisho hili umeelewa nini? Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kufanyaje?
Tawadha miguu.
Kutawadha. Unajua maana ya kutawadha ni nini? Ni kufanyaje?
Osha miguu.
Muonyeshe Biblia inasema kutawadha maana yake ni nini? Mwalimu tumia hii ama ndio tumia hiyo hiyo. Haya, tafuta T, leta T. Neno tawadha maana yake ni nini?
Hapa tawadha maana yake nawa, hasa kabla ya kusali.
Ehe. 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 Haya, mpe. Kwa hiyo mtu anapoenda kusali lazima atawadhe, sawa? Si sawa?
Ndio.
Kati ya Wakristo na Waislamu wanaotawadha ili wasali ni kina nani?
Mimi sijui, labda unieleze.
Msikitini tuko na mifereji tumeweka. Umewahi fika msikitini siku moja?
Hapana.
Kuna mifereji tumeweka. Kabla hatujaingia kusali, mpaka ufike pale kwenye mfereji utawadhe miguu, uso, kichwa na mikono, alafu uingie ukasali. Mnafanya hivyo kanisani?
Hapana.
Mafundisho hayo aliyefundisha ni nani?
Yesu.
Wanaofanya mafundisho hayo ni watu gani? Waislamu, sawa? Yesu akasema yeyote asiyetawadha hana shirika na Yesu, sawa? Si amesema hivyo?
Arudie.
Rudia mwalimu. Petro.
Yesu akamfikia Simoni Petro, huyo akamwambia,
Yesu alipoanza kufika kwa Petro, endelea.
Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Bwana, mbona nitawadha miguu mimi?
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndiyo. Ndiyo.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Wewe. Yesu akasemaje?
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Ndiyo. Kama nisipokutawadha huna shirika na.
huna shirika nami.
Mpatie mic. Kwa hivyo yeyote asiyetawadha hana shirika na nani?
Asiyetawadhwa.
Hana shirika na nani? Na nani?
Yesu.
Nyinyi mnatawadhwa. Mnatawadhwa na nini?
Na maji
Wapi?
kanisani.
Vipi?
Penye Biblia imesema.
Mnafanya hivyo? Kanisani kuna birika la maji?
Hapana.
Mnatoa wapi maji?
Tunaweka penye Yesu aliweka kwa bakuli.
Usimshuhudie jirani yako uongo. Hakuna kaka.
Tunafanya
Mnatawadha wapi na wapi?
miguu peke yake.
Biblia imesema wapi? Mpe amalize.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Maliza.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Ndiyo. Sehemu ni ngapi? Endelea. Mnafanya hivyo? Mpe. Mnafanya hivyo?
Yesu amemtawadha miguu ama ni mwili wote?
Sehemu za kutawadha Biblia inasema ni ngapi?
Hapo anakataa wakati alivuliwa na Yesu.
Kwa hiyo amefanyaje?
Amekataa.
Akaambiwa madhali umekataa, huna shirika na nani?
Mimi
Very good. Arudini pale watoto. Ile ni fundisho la ngapi? La kwanza, sawa? Na kupatia fundisho la pili nikupe mwalimu. Fundisho la pili mpatie mwalimu. Nenda 4:16 Luka.
4:16 Luka Mtakatifu inasema hivi, 4:16, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Nasemaje? Ndiyo. Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato
Ndugu yangu sikiza andiko hilo. Siku ya Sabato Yesu akafanyaje?
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe kidogo. Siku ya ibada Yesu kama kawaida yake anaenda wapi?
sinagogi,
Ambayo sinagogi ni nini?
kanisa.
Sawa kabisa. Kwa hivyo Yesu siku ya Sabato anakwenda kanisani.
Wanaokwenda kanisani Jumamosi ni watu gani?
Kwa sababu
Wewe ni Msabato? Ndugu yangu, hebu Biblia inasemaje mwalimu? Sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake
Hebu angalia hapo kaka.
sinagogi inasema hivi, maana ya neno sinagogi inasema mwalimu, nafika maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ni nini? Hebu mpe kidogo. Kumbe sinagogi ni nini?
ni msikiti wa Wayahudi.
Imeandikwa hivyo.
Msikiti wa Wayahudi.
Soma kilichoandikwa tafadhali. Kanisa la Wayahudi. Hebu soma vizuri. Imeandikwa vipi?
Msikiti.
Si kanisa. Kwa hiyo sinagogi ni msikiti.
Sinagogi ni kanisa.
Wewe au Biblia?
Some maandiko.
Si ndio hiyo inasomwa hapo? Soma maandiko mwalimu, mpe maiki.
Ina 16.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ni nini? Umeelewa?
Nataka some andiko yenyewe.
Haya, akaenda Nazareti.
Anasoma maelezo
Sawa. Kwani walioandika Biblia waliongozwa na nani?
na Roho Mtakatifu
Wakatuandikia kwamba Yesu desturi yake alikuwa anaingia wapi?
katika sinagogi.
Wakatuambia kama hamjui maana ya sinagogi, maana yake ndiyo hii. Ni nini?
Asome andiko.
Soma andiko.
Akaenda Nazareti.
Hebu ngoja mwalimu, nataka mikono ya Waislamu. Tena tusichoke Waislamu, hivyo hivyo. Haya, mikono chini. Ndugu zetu wa Kristo, mikono yenu. Na leo mashallah, mashallah. Brother, umevaa vizuri bwana. Naomba tuzungumze kidogo tafadhali. Mwanaume hawezi ogopa. Ingia tu kwa kamba, karibu. Sufi vipi bwana?
Au ni Malata.
Malata ndio nini?
Pagan.
Hana dini.
Hayuko tike.
Oh, haya. Huyu ndugu yangu amevaa fulana huyu. Huyu amefunga swala hivi. Huyo. Huyo fulana shati jekundu huyo. Habari yako ndugu yangu? Nakusalimia. Karibu tuzungumze kidogo tafadhali. Ingia tu tafadhali. Haya. Sawa, nimeelewa. Patie tena huyu ndugu yangu. Ndugu yangu, Biblia kilichoko ndani mimi siwezi ongeza.
Ndio. Kabisa.
Nasoma kilichoandikwa ambacho walioandika ni Wakristo.
Kabisa.
Wakatuambia sinagogi ni,
Msikiti wa Wayahudi.
kwa hiyo Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Yesu akafanyaje?
Kaingia katika sinagogi.
Ambayo sasa mtu anayeingia kwenye sinagogi ambalo ni msikiti
Mimi nataka analizia andiko
haya, mpe amalizie.
17.
Maliza 17. Alafu nakupa mwalimu hapa endelee na wewe.
Aya 4:17 Luka inasema hivi, akapewa chuo cha nabii Isaya.
Biblia imesema ya kwamba akapewa chuo cha nabii Isaya. Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Ndio.
Katika Qurani kuna nabii Isaya.
Yuko. Sio lazima andikwe Isaya, but ni katika mitume wa Mungu. Katika Uislamu manabii wako wengi, sio lazima awe ameandikwa. Sikiliza Qur'ani 40.
Nauliza katika Qur'ani unaamini kwamba kuna Isaya, kuna nabii Isaya?
Tunaamini 40:78 Qur'ani 78
40:78 Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Anasema hiyo ni maelezo walioandika Wakristo. Hakuna Muislamu kaandika Biblia. So chochote kiko katika Biblia kimeandikwa na Wakristo. Kama vile chochote kiko katika Qur'ani kimetokana na Waislamu. Hakuna Mkristo ameingilia Qur'ani katikati. Kila kitu kimeandikwa pale kwa Qur'ani ni Waislamu wameshughulika. Na chochote kimeandikwa katika Biblia, hiyo ni kazi ya Wakristo. Wametuandikia sinagogi ni msikiti, tufanyeje sasa? Sisi tumekuja tumekuta imeandikwa na ikakauka. Tukajua ala, kumbe Yesu alikuwa anaenda msikitini. Kumbe hawa ndugu zetu, yani ni ile samaki anajikaanga na mafuta yake. Hatutafuta, haumuoneshi nani.
Ya Qur'ani Yesu alikuwa Muislamu. Hiyo hiyo wao wenyewe ndio wanatuandikia. Teremka chini.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Ndio. Na Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa yakini na kwa hakika tulituma mitume kabla yako.
wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao,
Mitume walikuwa ni wengi. Allah anasema wengine katika hao mitume tumekusimulia majina yao na pia hadithi zao zimejaa. Teremka chini.
na wengine
Na mitume wengine tuliowatuma hatukukusimulia.
hatukukusimulia.
So mitume wa Mungu ni wengi. Kuna wale tumepewa habari na kuna wale ambao hatujapewa habari. Kumaanisha kwamba mitume fulani hatujapewa habari kuhusiana na wao haimaanishi kwamba sio mitume. Wanabaki ni mitume wa Mungu, lakini habari zao hatuna. Mpe mic. Maana kuna mitume wanne wakubwa wale waliopewa vitabu. Hao mitume ndio wadosi wa mitume, hao ndio wakubwa wakubwa. Mmoja ni Nabii Musa, alipewa kitabu cha Taurati. Kitabu cha Taurati kilitumika katika karne nyingi sana. Kwa mfano kama Nabii Yahya alitumia Taurati. Nabii Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji, yeye hakuwa na kitabu, alitumia Taurati. Mitume wengi tu walitumia Taurati mpaka alipokuja Yesu akapewa kitabu, naye akapewa kitabu cha Injili. Kuna Daudi alitumia Zaburi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumia Qur'ani. Hawa ndio mitume wanne waliopewa kitabu complete. Wengine walipewa vitu zile zinaitwa sufi, yani kurasa. Kama Ibrahimu hakupewa complete book, alipewa kurasa. Kuna mitume kama Ismaili walisoma kurasa, yani walisoma kurasa kadhaa, sio kitabu full. But vitabu zilizokuwa full ni Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani. So mitume ni wengi, na wote kwa taarifa sisi Waislamu tunawaamini.
Mwalimu, mbona asitufunulie Nabii Isaya?
Ati asitufunulie Nabii Isaya.
Tena yako kwa Biblia.
Isaya mwenyewe anazungumza habari ya Muhammad. Isaya anatufunulia kuja kwa Muhammad 22, 21:13 Isaya. Unajua sio kila Qur'ani haiwezi andikwa kila kitu ambacho wewe unafikiria. Basi ingekuwa tubebe vitabu yaani tubebe vitabu na gari. Allah aliandika the only important things ndizo tuliletewa ndani ya Qur'ani. Na sio sisi Waislamu hatutumii Qur'ani peke yake. Kuna vitabu vya hadithi. Nilisema hapa kuna kitabu cha Kiislamu chenye kukubalika na wanazuoni wote wa Kiislamu, kinaitwa Qasasul Anbiya, the story of the prophets. Kinazungumzia hadithi za mitume wa Mungu. Hicho kitabu utapata Nabii Isaya ndani. So sio lazima ati kila, unajua kuna wengine hata uliza mbona Qur'ani haijaandikwa baba ya Muhammadi, mama ya Muhammadi, ndugu ya Muhammadi. Qur'ani shekhe haikuja kusimulia hadithi za Muhammadi vile alizaliwa. Kuna sira, kuna vitabu za sira ambazo hizo hamwezi elewa, ambazo hicho kitabu cha sira kinazungumzia mazazi, malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Uislamu kuna vitabu vingi vya kutegemewa. Kuna vya fikihi zinazungumzia sheria ya Mwenyezi Mungu. Ndio nasikia elimu ambayo iko katika Uislamu ni elimu bahari. Teremka chini.
Ufunuo juu ya Arabuni.
Isaya anasema ufunuo juu ya Arabuni. Kuna mtume anafunuliwa kule Arabuni.
Ndani ya msitu wa Arabuni mtalala.
Hiki ni Isaya anasimulia miaka mingi kabla ya kuja Muhammadi, anasema ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala. Teremka chini.
Enyi misafara ya Wadedani,
Enyi misafara ya Wadedani,
waleteni wenye kiu maji.
waleteeni wenye kiu maji.
Enyi wenyeji wa nchi ya Tema.
Ukisoma Mwanzo 25:13, Tema ni miongoni mwa watoto wa Ishmaeli, ambaye Tema alienda akakaa katika bonde la Madina. Madina wakati ule ikijulikana kama Tema. Wanaambiwa Answar, watu wa Madina, wakaribishe Muhajirin, watu kutoka Maka. Hii hauwezi elewa mpaka uwe Muislamu. Ndio Isaya anasema ufunuo kule Warabuni. Pale Warabuni kulitokea nini? Watu wa Maka walihama kwenda Madina. Mungu anawaambia watu wa Madina wawakaribishe hao watu wa Maka, na ndio hiyo Madina ikiitwa Tema, ambaye ni mtoto wa Ishmaeli. Patie mic. So sio kila kitu ambacho kinaandikwa katika vitabu vya Mungu vile sisi tunataka. Mungu ndiye ameandika ama ameleta kulingana na vile yeye mwenyewe alivyopanga. Tuko pamoja? Na Mungu haulizwi mbona umefanya hivi. Ndani ya Qur'ani, Qur'ani inazungumzia mitume 25 peke yake. 25 nabii 25 peke yake, manabii wakubwa hao wakiongozwa na jemedari yule mkubwa kabisa wa mitume, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yesu sijui uko namba 4. Huyu mnalia na yeye ni mtume wa Mungu, lakini cheo chake kidogo hajafika ile ya Muhammadi. Muhammad ndiye anaongoza katika daraja ya mitume. Najua hapo pakifika, hebu nione Waislamu wangapi wako hapa? Mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli. Jua barikiweni sana.
Mimi nimetosheka mwalimu.
Haya, nashukuru sana, karibu. Kuna mwenye swali?
Alafu ukinionyesha bali Nabii Isaya katika Qur'an, mimi nitakuja katika msikiti.
Umetosheka na tena unaenda? Karibu sana. Huyu ni yule wa wazee. Karibu sana.
Kiboko ya wazee,
Anasema yeye ni kiboko ya wazee. Ila namuona suna anaanza kufunga suna pole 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 pole.
polepole tu
Atakuja awe Muislamu. Unaona mwingine utadhani yuko beach kule Mombasa. Inabidi umchukue umpeleke Likoni huyu. Nimekuelewa. Lakini nasema itabidi umpeleke yule Shellfish. Unaona na hii baridi ya maua na ako na vest.
atapotea huko aka, atapotea
Huyu anaweza potelea Mombasa huyo.
kabisa.
Hebu tena nione mikono ya Wakristo. Naomba nikusalimie ndugu mwenye shati ya white. Jo. We munene ni uramenya uria harathiĩ, we no nginya ũkĩre hau. Ĩni. Tigatinde ngĩkũhe ndeto nyingĩ. Habari gani? Kũhana atĩa?
Fiti.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu, mkazi wa Nairobi lakini mzaliwa wa Nyeri. Na wewe?
Mi naitwa Eli, mkazi wa hapo Maua.
Eli. Hebu msalimie yule, najaribu kuleta jina Eli.
Elijah.
Eli ni tofauti na Elijah.
Oh, nafikiria ni Elijah Musambwa.
Kuna Eli. Elijah ni yule Elijah kiuma muciĩ arĩ na kĩeha. Ũrĩa augire nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Anasikia raha mzee wangu pale. Ulikuwa nadhani ni Woia yuko hapa. Hii dini ya kila kabila bana. Dini ya Wameru, Wakikuyu, Wasomali, Wakamba, Wajaruo, Waarabu, kila kabila mpaka wa China wako katika Uislamu. Muhammadi anaambiwa na Allah, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alafu Muhammad ameletwa kwa ajili ya watu wote, ameletwa awe huruma kwa walimwengu wote. Muhammad ni huruma kwangu, huruma kwako, huruma kwa kila kabila. Ndio leo unakuta Mkikuyu hapa anatangaza la ilaha Alafu unajua hawa watu labda walivyo wehu, Kuna wengine wananiambiaga haiwezekani Mkikuyu awe Muislamu, lazima kuna kitu amefuata.
Illa Allah.
Nimefuata nini sasa? Shehe, kuwa Mkristo unatajirika. Wallahi, haki ya Mungu, ningekuwa pastor sasa ningekuwa natembea na V8. So kama nikutafuta kule kanisani ziko kuliko katika Uislamu, ningekuwa niko na V8, ningekuwa kama Moilo, tembea na yangu. Nikija hapa inakuja tirela ya maspika hapa. So kuwa katika Uislamu sijafuata kingine isipokuwa nimefuata radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kitu kingine. Hakuna kitu kingine tumefuata katika Uislamu, radhi ya Mwenyezi Mungu tupate janna. Hizi vitu vya dunia havina vyovyote. Mwenye hii atakufa, pengine anaweza kufa hata kabla ya hii gari, hata itafilisika, akazikwa, ikaachwa, ikachukuliwa na watu wengine. Wewe muangalie Saidina Ali alipoenda makaburini, anaambia watu ambao wamelala makaburini, jamani, vipi hali zenu huko? Unajua yale majumba yenu mliacha huko duniani yamekaliwa na watu wengine. Wewe ukifa unafikiria hiyo nyumba yako utazikwa nayo kaburini? Hiyo nyumba yako inachukuliwa na watu wengine. Mke wako umemwacha smart, ambaye ulikuwa ungeona jamaa, pengine tukipita kwa town nimsalimie mke wako ni aje, utachukua panga utanikata. Ukifa unazikwa, mke wako anachukuliwa na dume lingine, linapata raha duniani. Saidina Ali anasema mali yenu, pesa zenu ambazo mliweka Equity, umeweka KCB, umeweka kila mahala, zimegawanywa gawanywa. Jamaa wanajienjoy.
Wanapigana mafungu.
Mafungu, kila mtu anapata fungu lake. Oh, hii ni yangu, hii ni yangu. Saidina Ali anasema hizo ndizo habari ambazo tuko nazo sisi watu wa duniani. Je, ninyi watu wa makaburini mna habari zipi? Saidina Ali anaangalia masahaba aliyokuwa nao, anawaambia kama hao wangekuwa na jambo la kusema, kama walioko makaburini wangezungumza, wangesema faina khaila zadi takwa, zawadi nzuri ya kwenda pale ndani ya kaburi ni uchaji Mungu. So sisi tumefuata Uislamu kwa ajili ya kutafuta hiyo radhi ya Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya kutafuta dunia. Mpatie maiki huyu brother, huyu ako na haraka huyu, tutarudi kwa huyo. Habari ndugu, mimi naitwa Yusuf kama nilivyokueleza.
Nzuri.
Wewe umeniambia unaitwa Eli, naona hiyo jina Eli ndani ya Biblia.
Haya,
Eli, wewe dini gani?
mimi Mkristo.
Mkristo. Uko na swali la kuuliza Waislamu?
Ya, niko na swali.
Nafasi yako hii.
Haya, kwa mwalimu aliyetangulia alisema sinagogi ni msikiti.
Yeye alisema.
Hapana, alisoma Biblia
Oh, hapo rekebisha hapo.
ikaingia sasa sinagogi ndio msikiti.
Ndio.
Na mimi sasa nataka kuweka swali langu liweze kusikika.
Haya, na liweke.
Sasa kwa ile somo aliweza kusoma 4:19-16 Marko. Rudi hapo sasa usome.
Wapi?
Marko ni yako.
Marko hakuna 19. Marko imefika 16 nadhani. Hakuna 19.
Ulisoma 14 Luka, soma.
Haya,
Anataka ile Luka 4:16 angesema tu.
4:16 inasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Msomee mpaka aseme ni hivyo.
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, ametuma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa.
Sasa swali langu liko katika Ufunuo 3 mstari wake wa 9.
Oh, nakupa walio wa sinagogi la shetani wasemao ni Mayahudi nao sio. Haya, somee.
Mapito ya zamani.
Hizo tulikuwa tunapitia zamani wakati tunaanza kuhubiri hubiri tukiwa vijana wadogo. Sasa hivi tushazeeka, maandiko mengine kutuletea hapa ni kutudharau. Teremka chini.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Ndio. Na patia mic.
Haya, sasa kwa hiyo sinagogi lenu mmesema ni msikiti. Msikiti yenyewe ni ya Wayahudi ama ni ya mashetani?
Msikiti yetu.
Haya ni swali,
Subiri. Kwanza, sinagogi la shetani ni la wale wanaosema wao ni Mayahudi nao si ndio umetoa andiko?
sio?
Bali wanasema nini? Rudia tena. Wewe umetoa andiko na mwenyewe hata ulijui.
Tazama, nakupa wa sinagogi
Ndio. Nakupa walio wa sinagogi la shetani
la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi,
wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio.
nao sio, bali wasema uongo.
Kumbe hao wa sinagogi la shetani wao huwa wanasema kwamba ni Mayahudi na kumbe wao sio nini?
Sasa wao wenyewe ni akina
Wewe wanasema ni Mayahudi na kumbe wao sio nini? Andiko lako linakutatiza.
sio Wayahudi.
Hapa kuna mtu amejiita Myahudi. Mimi kila siku nasema niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ Karenga. Mimi ni Mkikuyu wa nyumba ya Mobi. Gĩkũyũ na Mobi, Mũgĩkũyũ Karenga wa nyumba ya Gĩkũyũ na Mobi. Ndĩrenda Mũyahudi haha. Kuna hata siku moja ushawaisikia nimejiita Myahudi? Mimi kila siku nasema hawa Wasomali, oh, kuna Wameru, sisi ni Wakikuyu. Sijawahi sema hapa kuna Myahudi, hata hakuna Myahudi hata mmoja hapa. Sio yule ambaye anasema kwamba yeye ni Myahudi, naye siye huyo ndiye sinagogi la shetani. But sisi hapa wote hakuna mtu anajitaka Myahudi. Akija hapa Abdi ataniambia mimi ni Msomali. Mimi nikiulizwa nasema mimi Mkikuyu. Juma yuko hapa atasema Mdigo. Hatujiiti Mayahudi jameni. So hao itabidi utafute wale ambao wanajitaka Mayahudi nao sio hao, ndio sinagogi la shetani hao.
Haya, sasa wapi katika Biblia ama Qurani inayosema sasa hiyo siku Yesu Kristo aliyoingia katika sinagogi ilikuwa siku ya Ijumaa?
Hakuna mahala imesema ni siku ya Ijumaa. Kawaida msikitini tunaingia siku zote sisi 24 36 Qur'ani, kutoka Monday mpaka Saturday mpaka Sunday, yote tunaenda msikitini.
Hata leo Saturday tulikuwa msikitini
Hata tulikuwa ama hata tutaenda bado, tumebakisha sala mbili mbele yetu.
kabisa.
Kuna sala ya magharibi na kuna sala ya Isha, na kando na hapo tuko katika mwezi wa Ramadhani, wakati watu wanamulilia Mungu, kuna sala ya tarawih. So bado tutaenda msikitini. Tunaenda msikiti Saturday, tunaenda msikitini Sunday, Monday, hakuna siku Waislamu wanapumzika. Yaani wallahi neema. Haki ya Mungu, ukiwauliza hawa mambo ya kwenda msikitini mara tano, utasikia akisema hii haiwezekani, kazi nayo. Hawa Wasomali wote nani ambaye hana kazi hapa? Kila mmoja anafanya kazi, lakini wote wanaenda kumwabudu Allah. Kazi, biashara haziwazuii kuhusiana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo inatakikana kwa kila mwanadamu. Biashara, kazi isiwe ndiyo sababu yako ya kumwacha Mwenyezi Mungu. Ndivyo hivyo sasa, na ndio naona wanabarikiwa tu sana, kwa sababu wao hawamsahau Mungu, kila wakati wanamkumbuka Mungu. Ndiyo neema. Wewe unafikiria kungekosa mtu mmoja na sujudu duniani, hii dunia ingekuwa? Wallahi hii dunia iko kwa sababu ya wachache katika Waislamu ambao wanaweka uso wao chini kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Siku itakosekana mtu hata mmoja anayemsujudia Allah, basi dunia itagharikishwa. Na ndio nasikia kabla ya kiyama kufika, Allah ataondoa watu wema wote. Kabla ya kufika kiyama ataondoa watu wema wote, atawaondoa duniani, kutabaki watu wakaidi. Ndio sasa adhabu zinaanza kushuka, ndio balaa itakuwa duniani sasa.
Hakutakuwa na Muislamu duniani wakati huo. Maneno ya Qur'ani itatoweka. Yaani Allah amesema ameiteremsha atailida. Imagine kukaribia kiyama, Qur'ani yale maandishi yote yataondoka. Itakuwa hakuna Qur'ani duniani. Kaaba, Allah anasema wa hadha albaladi alamin, mji wenye amani, mji wa Maka. Kuna msikiti mtukufu, msikiti wa Maka ambao ni Al-Kaaba, itabomoka. Yaani kabla ya Mungu kufanya lolote ataondoa vitu vyote ambavyo ni muhimu duniani. Ndio sasa adili na magalaga itakuwa balaa wa Muislamu bwana. Teremka chini.
Qur'ani 24:36.
24:36 Al-Karim.
Waonekane
Waonekane Waislamu.
kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
Waislamu waonekane kwa kusali katika nyakati tano, yani 5 times a day, katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
na humo litajwe jina lake,
na humo katika hizo nyumba litajwe jina la Mwenyezi Mungu.
yaani misikiti, humtukuza
Yani nini? Yani ndani ya misikiti. Waislamu humtukuza huko Mwenyezi Mungu
humo asubuhi na jioni.
mpe. So sisi hatuna ya Jumamosi wala Jumaa wala Jumatatu, sisi tunaenda msikitini kila siku.
Ni sawa, lakini hapo itabidi nikuelimishe kidogo, kwa maana hiyo hapo ametangulia kusoma hiyo siku ya Sabato, tunasikia aliingia katika sinagogi. Itabidi sasa hapo nikuelimishe, nikufundishe ilikuwa siku gani.
Unataka kunifundisha ilikuwa siku gani? Sasa unajua, kwanza mimi hata nitakupa zawadi, wacha kunifundisha tu.
Haya,
Ukinionyesha ndani ya Biblia hiyo siku ilikuwa siku fulani, nakupatia lavakul 2000. Mpatie maiki. Anza sasa, nionyeshe katika Biblia ilikuwa siku gani, nakupatia ngiri mbili saa hii.
si katika Biblia ila katika Qurani.
Kwa hivyo Biblia hata haijui ni siku gani.
Haya, tunaingia kwa Qurani,
Subiri kwanza, kanisani unatumia Qurani ama Biblia?
tunatumia zote.
Wewe unaenda inalilahi.
Haya, si wasoma Biblia,
Subiri kwanza. Nasoma Biblia mimi.
si wasoma Qurani.
Lakini msikitini hatutumii Biblia, msikitini tunatumia Qurani. Hapa mimi nasoma Biblia ili nikuongoze tu, lakini mimi katika msikiti sitegemei chochote katika Biblia. Sina hata basi moja ndani ya Biblia nategemea msikitini. Chochote ninachotegemea ndani ya Uislamu, chochote ninachotegemea msikitini ni kinatoka kwa Qurani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kanisani ati kanisani wanategemea Qurani. Huyu yani yeye ni Muislamu Mkristo.
Haya,
Ila lillahi apewe kijana mmoja apeane kiti hapa, apatie mgeni.
mi nataka Qurani yenyewe iseme siku ya Sabato ni siku gani.
Subiri, mimi sina shaka Qurani itasema na nitakuruhusu iseme. Basi tukubaliane, bila Qurani nyinyi Wakristo hamwezi kujua kwamba Sabato ni siku gani mpaka Qurani.
Tunajua.
Basi kama mnajua, wachana na Qurani, nionyeshe katika Biblia.
Mi nitajibu na mjibu wa Biblia na mjibu wa Qurani.
Mimi anza na Biblia.
Haya, chukua Biblia,
Ikitoa Biblia ikisema ni siku gani, nakupa ngiri mbili
ingia katika Marko 16.
ama nimpe 10. 20,000. Biblia ikitoa hiyo siku ni gani, tunakupa 20K hapa.
Mrome, tutalala nyumbani leo. Marko ngapi mwalimu?
Ni huyu anatoa, sio mimi.
Marko ngapi?
Atuweke kando Qurani, anionyeshe ndani ya Biblia iseme itaje siku gani. Na sio wewe tu, hata kama kuna right reverend, kuna mchungaji yoyote amesoma akakula akatafuta Biblia akamaliza, aje alete tumpe 20K.
16:1 Marko. Hata sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalene na Maria mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata aya pili. Hata alfajiri mapema Siku ya kwanza ya juma. Nitulie, tulie.
Haya, siku ya kwanza ya juma ni gani?
Waniuliza swali badala ujibu swali wewe.
Haya, mimi nakuswali. Hebu sikiza. Mimi nitakujibu.
Mimi nasubiri kuna 20,000.
Haya, hebu sikiza. Siku ya kwanza ni juma ni gani?
Mimi sijui, si wewe unatuambia.
Kwa hivyo hujui siku ya kwanza ya juma inakuanga siku ya Sunday.
Andiko, I need evidence from the Bible please.
Nani ako na Biblia hapa Good News anisaidie?
Inna lillahi.
Inaonekana Kiswahili hapa inakupiga senga. Hebu nipe.
Amewekelea Biblia ya Kisabato juu ya meza. Mimi najua wewe unalia hapana, ushindwe wewe mtoto mdogo. Siku zote nahubiri hapa, ulikuwa katoto hivi unasema hapana, na ulikuwa unanisikiza hapa. Tulia. Hakuna mtu sijui hapa. Maua, wewe unaniambia nini?
Nisomee.
Huyu mtoto namjua. Good news.
Hebu nisikize.
Chukua maiki msomaji. Good news. Kwanza kabla tumsikize huyu. Mika 4:9.
Aya, Mika 4:9.
Ati achana nayo.
Akiwa chana tuko na dawa yake.
Olia, stand up.
Tuko na dawa yake.
Ati hata usimuongeleshe, sindano ni sisi tuko nayo yake. Mika 4:9.
Mika 4:9.
Waislamu wakati wowote, hebu nisikilizeni Waislamu, wakati wowote tuko hapa kwa muhadhara, maadamu ni sisi tuko, hata Mkristo akiongea baya ama akipiga kelele, tafadhali nawaomba sana ndugu zangu Waislamu, munyamazieni tu. Mimi nitampatia dozi yule, nampa shindano saa hii, ndio hiyo Mika 4:9 hiyo.
Sasa mbona unapiga kelele?
Sasa mbona unapiga kelele?
Je, hakuna mfalme kwako?
Hapa Kenya kuna mfalme anaitwa Uhuru Kenyatta. Teremka chini.
Mshauri wako amepotea?
Mshauri wako amepotea.
Hata ameshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa?
Wacha kuwa kama mwanamke bana. Takbir. Tutulie. Sasa sikiliza. Biblia ambayo ameleta ni good news. But hiyo hiyo good news tutamtia chuoni nayo. Good news tafsiri ya SDA hiyo. Watuambia nini? Twazijua. Hata niko na nyingine hapa, niko na Gideon version hapa. Tena anasema anataka ya kizungu. Hii Holy Bible ingine hapa. Same same na hiyo ya Gideon. But utakuta kile ambacho unataka kusoma hapo hapa hakiko, na tutaangalia. Na pande hizo zingine hizo hakuna. Ndio ikabidi uombe msaada huko nje. Wao wa Sabato kina Karaja, maana walikuwa kanisani leo, wakaja na yao. Yule ni SDA huyo brother, akatoa kwa mfuko, akaja na Biblia yao ya SDA ile ambayo imeandikwa vile wanataka, ndio akaiweka hapo. Sasa twende sasa, msomee sasa hiyo, wacha msomewe hiyo,
Hii si ya SDA.
patia some msomaji.
Inaonekana
Ngapi?
Ni kama ukichukua Biblia ya SDA Kumbukumbu la Taurati 16:15 wameondoa neno la Idi, kwa sababu inasema utasherehekea Idi. Wametoa neno Idi, wameweka sikukuu. Tunazielewa hizi Biblia zote. Teremka chini.
After the Sabbath was over, Mary Magdalene, Mary the mother of James, and Salome bought spice
Aha. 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 Hiyo hata haijataja kwanza, imesema after Sabbath was over. Ehe.
to go and anoint the body of Jesus very early on Sunday morning at sunrise.
Aha. Aha. Sunday morning, according to that Bible, Sunday morning iko into brackets ama iko kwa aya.
Imechorwachorwa hii mwalimu, haiko kwenye brackets mwalimu.
Kwa hivyo wewe amepashika tu Sunday. Sasa soma hii. Shika hii. Hebu shika hii umpatie. Asome hiyo hiyo andiko. Hizi Biblia ziko kwa loji hii, unaona kama pale tunalala. Hizi ndizo tunapewa kwa loji, tunasoma kidogo. Unajua Biblia inaelezwa kila mahala, mpaka hotelini, lodge, nini. Kati unafanya shughuli zako, kitabu ya Mungu iko hapo. Kikosa ya kwenda choo unafanya hivi.
Hatari. Nafanya fanya hivi karatasi yenyewe. Yaani Uislamu ni neema. Eh? Shekhe, wallahi hata serikali imefanya vizuri sana hii serikali yetu ya Kenya. Imagine ulikuwa unaenda mpaka choo unakuta karatasi ya nylon. Karatasi ya nylon inafanya nini chooni? Shekhe, Uislamu ni neema. Zilikuwa sewage zina block kila siku. Ni makaratasi ya nylon. Tusiende huko. Teremka chini.
Now,
Mmeelewa?
aya mwalimu, now when the Sabbath was past, Mary Magdalene, Mary the mother of Jesus, and Salome bought spices that they might come and anoint him.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Aha.
Very early in the morning, on the first day of the week.
Aha. Unaona? Hiyo haijaweka jina Sunday. Na hebu angalia hii Biblia ambayo imeletwa na Wasabato, angalia ni ya mwaka gani. Kama sio ya 204 basi nitakuwa mimi nina wazimu.
Hii ni ya 204 mwalimu.
Naelewa. Kama sio ya 204 ningekuwa nina wazimu mimi.
Hii
Naelewa kabisa kile ameweka pale juu ya meza. So tunapozungumza tunaelewa kile tunachosema.
first edition hakuna kama hiyo. Hakuna kitabu ya 1976 ya news, hakuna, ni ya 204
Hakuna, hii ni ya 204. Hii ni kizungu, ni ya .com, hii ni ya 21st century. Tuko pamoja?
kabisa.
Kwa hivyo hiyo yake inasema first day of the week ni Sunday. Sasa sikiliza brother, Sabato, kitabu kinachosema Sabato ilikuwa lini, sio iko lini, ilikuwa lini, is the only true Quran, the Holy Quran peke yake ndiyo inasema bila kuwa na shaka yoyote katika Qurani 7:163.
7:163.
Ndio 63 Al-Karim.
7:163.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tuharakishe maswali naona ni mingi. Pia kuna huyu ndugu yetu mwenye suna hapa. Lazima tumsalimie.
Qurani
7:163.
7:163. Inasema hivi:
Hapa ni kujibu maswali na kukula kuku kama muhimu. Namuona Shirugege amechinja tayari. Teremka chini.
nawaulizeni habari za mji ambao ulikuwa kabla ya bahari, kando ya bahari.
Aha. Kando. Mwenyezi Mungu anasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Watu wa mji huo walipokuwa wakiivunja sheria ya Jumamosi,
Watu wa mji huo, watu wa mji huo walipokuwa wakivuja sheria ya Jumamosi.
ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Alafu nadhani Kiswahili tunaelewa vizuri, ambayo waliambiwa hao watu waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo. Sio tumeambiwa sisi, tunasimuliwa habari za watu ambao waliambiwa wasifanye kazi siku ya Jumamosi. Teremka chini,
wafanye ibada tu,
wafanye ibada tu.
na kazi yao uvuvi.
Ilikuwa kazi yao ilikuwa ni kuvua samaki. Walikuwa karibu na bahari. Mungu siku ya Jumamosi analeta samaki wanaruka juu, anaruka kanaingia ndani pap. Jamaa akiangalia hivyo anaona hapa Mungu ametupatia mtihani. Kanatoka kingine juu, samaki zinacheza tu pale. Wale jamaa ndio Wayahudi unasikia wamelaaniwa, waovu sana. Wakafanya nini? Teremka chini.
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao,
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao.
na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakivunja hivyo, wakivua hivyo, wakiwajia hivyo.
Siku ambayo kama ni siku ya Monday, Tuesday, samaki ni kazi kupata pale baharini. Wanajaribu kuvua, anatoka na samaki tatu nne, lakini siku ya Jumamosi samaki wenyewe wanatembea juu ya maji. Jamaa anaangalia, wanaona samaki vile wanatembea. Walifanya vituko, wakajua no, Mungu hajatujua sisi. Siku ambayo ni siku ya Ijumaa walikuwa wakiweka wakishiba tena sisi mitaro, ili maji yakipiga yale ya bahari yakipiga hivyo, samaki wanarushwa huko kando, maji yanarudi. Basi siku mbili hizo samaki zitakuwa ziko hapo. Siku ya Jumapili watakuja kuokota tu samaki, wengine wanaweka nyavu. Wakiulizwa wanasema hatukutokea, hatukuweko. Mpe mic.
So kitabu kinachotaja Jumamosi ni kitabu cha Qur'ani.
Haya, wewe lazima uelewe maana ya translation ya Biblia. Unajua tumetoka katika translation ya King James Version, alafu tunaingia Holy Bible Good News, ili kwa watu wale hawaelewi Kiingereza kama wewe.
Kuna nyingine inaitwa Amplified Bible.
Haya, ni sawa. Hayo yote ili kwa wale watu hawaelewi Kiingereza sana sana kama wewe iweze kuwa rahisi kwao. So kwa hilo swali nimeweza kulijibu kabisa vizuri, ila nikiingia kwa Qurani ndio nitaweza kusema Sabato ilikuwa siku gani. Nimalizie maneno
Asi tushamaliza, si Qur'ani imesema ilikuwa Jumamosi.
haya. Nataka kuweka msumari kabisa ieleweke.
Weka msumari.
Haya, soma
Haya, weka basi. Na mimi ni ung'oe.
Aya 265 anaweka msumari.
Hapo nadhani anaweka ndio shindano inaingilia hapo hapo.
Wewe unapigilia msumari juu ya chuma, si utaumia? 265 inasema hivi,
Ati ni mzuri sana huyu, vile ametueleza wao wako njia ya kuwa Waislamu. Ikiwa kanisani kwao wameanza kusoma Qur'ani, unatarajia nini ingine? Mwisho utakuta zimeja. Unajua kama ukienda kule pande za UK makanisa zaidi ya 100 yamegeuzwa saa hii, yamekuwa misikiti. Hata kanisa ya Catholic ya UK waliuzia Waislamu. Mafadha alisilimu, ikawa sasa hali imekuwa taabani, wakauza, ikatolewa msalaba, ikawekwa kibla. Sasa Waislamu wanaswalia huko hivyo hivyo. Hawa wameanza kusoma Qur'ani hivyo. Subiri makanisa Kenya yatolewe misalaba yawekwe kibla. Teremka chini.
unaumwa, vumilia tu,
Avumilie hivyo hivyo.
vumilia tu. Na kwa yakini
Sikumwambia awe Mkristo mimi.
ndio nashangaa. Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni wadhalilifu.
Ndio. Tukawaambia manyani, patie huyo.
hapo. Umesikia nini?
Nimesikia kwamba wale walioasi miongoni mwa Mayahudi waliambiwa wakuwe manyani.
Manyani
Na sio manyani tu, mpe huyo maiki nikuongezee nyingine. Nilikwambia wewe unaduga, wewe unapigilia msumari na hujui kupigilia na ungoa anaongeza nyingine. Hawakufanywa manyani tu, walifanywa nini? 5:60 Qur'ani, Suratul Maida. Wewe unaenda mahali kubwa.
5:60.
Hii Qur'ani mpaka uende Duksi ukutane na ustadhi hapa akupige viboko, akwambie sema alif b t, zote hizo ndio uelewe Qur'ani. Hujapitia huko utaelewa wewe.
Sema, je, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi?
Akiambiwa seme la, anasema la. Teremka chini.
Sema, je, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu anasema, je, nikwambieni yule mwenye malipo mabaya kuliko haya zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu
ni ambaye Mwenyezi Mungu amewalaani
ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani na akawakasirikia,
na kuwakasirikia na kuwafanya wengine kuwa nyani
na Mwenyezi Mungu akafanya wengine kuwa nyani.
na nguruwe.
Mpe. Kumbe walifanywa nyani na nini?
na nguruwe ni akina nani wanaofanya ibada siku ya Jumamosi?
Mpe huyo maiki. Anauliza ni akina nani wanaofanya ibada siku ya Jumamosi? Baruani Qur'ani 6:124. Sikiliza vitu. Anauliza kina nani wanafanya ibada siku ya Jumamosi, hiyo ya Sabato yani.
6:124.
Tafsiri ya Sheikh Balwani
Na inapowajia ishara wao
hata chini yake tanbii yake kuhusiana na Sabato.
6:124. Hakika hao wakuu wa waskofu
126 ama 23 inazungumzia kuhusiana na Sabato.
bado
Sita ngapi hapo umefika?
6:127 bado 28
16, samani sura ya nyuki hiyo.
16 16:124.
16:124.
Inasema hivi 16:124.
Inasema nini?
Inasema
Inasema nini?
Aha.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyokuwa katika Uislamu, kuwa ni kuhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu kama wanavyodai Wayahudi.
Aha. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Kama wanavyodai Mayahudi. Yaani Mayahudi hudai kwamba Waislamu wanaitukuza Jumamosi, Ijumaa na kuiacha Jumamosi. Teremka chini. Aha.
Kuharamishwa kuvua na kufanya kazi nyingine siku ya Jumamosi
Aha. Kwani kuharamishwa kuvua na kufanya kazi nyingine siku ya Jumamosi ndiyo siku ya Sabato.
ndiyo siku ya Sabato, kwa sababu ya
Aha.
kuitukuza haikuwemo katika sheria ya Ibrahimu.
Aha. Hiyo Sabato haikuwemo katika sheria ya Ibrahimu.
Hayo walilazimishwa Mayahudi tu.
Ati haya mambo ya Sabato
Hayo walilazimishwa Mayahudi tu.
mpe. Qur'ani inatueleza Sabato ililazimishwa kina nani?
Mayahudi.
Tuulize Biblia sasa.
Haya, kabla hatujaendelea, wewe hiyo Qur'ani inasema Sabato haikupewa na Ibrahim, si ndio?
Tuulize Biblia, mpe leo. Ibrahimu hakushika Sabato.
Haikushika Sabato, lakini Sabato wenyewe ilitoka kwa nani?
Sabato, mpe huyo maiki kwanza. Kabla tujue ilitoka kwa nani, Qur'ani imesema Sabato ilikuwa ni ya Mayahudi tu. Je, Biblia unakubali ama unakataa? Sikiliza vitu sasa. Kumbukumbu la Taurati 5:16. Uniambie wewe Mmeru, nani amekupatia kibali ya kushika Sabato?
5:16 Kumbukumbu la Taurati
Mungu anakurusha nje. Uniambie wewe umetokelezea tokezea wapi ukaingia kwa Sabato wewe? Muhimu hapo ndipo penyewe. Teremka chini. 5:12.
5:12. Ishike siku ya Sabato uitakase,
Uishike siku ya Sabato uitakase
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
kama vile Mungu alivyokuamuru.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Teremka chini.
Siku hiyo
Kumbe Sabato ilikuwa imetokana na Mungu kweli kabisa, ilianzishwa na Mungu, ndiye kaanzisha Sabato kwa sababu ilikuwa ni sheria yake. Teremka chini.
ya siku sita fanya kazi, utende mambo yako,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo ya Sabato usifanye kazi yoyote,
wewe wala mwanao wala binti yako
wewe wala mwanao wala binti yako.
wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako
Ehe. Ng'ombe asifanye kazi, punda asifanye, kuku afanyagi. Kuku ni kukula tu, but ng'ombe hufanya kazi.
wala mnyama wako yoyote
Wale ng'ombe wa Northeastern ni wazuri sana, ukichukua ukileta huku, unajua anafungwa ile mashini ya kulima, si ndio hiyo? Ndio Mungu anasema hiyo siku huyo ng'ombe asifanye kazi. Teremka chini.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako,
Wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
ili mtumwa wako na mjakazi wako apumzike vile vile kama wewe.
Ehe, sikiliza, hapa ndipo kuna pointi sasa.
Nawe utakumbuka
Wewe unashika Sabato, utakumbuka.
ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa.
Utakumbuka ya kuwa wewe sijui kama Wameru walikuwa slaves. Walishawahi kuwa Misri ya Wameru.
Haiwezekani.
Nao huyu hata anakaa kuwa mtumwa kweli. Nao
Ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
utakumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
na ya kuwa Bwana Mungu wako alikuamuru, alikutoa huko
Aha. Na kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko Misri
kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyooshwa.
kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyooshwa.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako
Kwa sababu hiyo Mungu, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako ushike nini?
alikuamuru uishike Sabato.
Kumbe Sabato unashika kukumbuka ulikuwa nani?
Mtumwa.
Mrume ulikuwa Misri, mpe ama babu yako.
Haya, unajua kwa hiyo katika Sabato ni amri ya nne ambaye Mungu mwenyewe aliweza kutupea sisi wanadamu.
Andiko.
Andiko tuingia katika kitabu cha Kutoka.
28.
Haya, hapo
28 ukianza moja, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
hizo sasa, hapo hizo ndizo amri.
Kumbe Mungu anazungumza na wale watu aliwatoa Misri katika nyumba ya utumwa. Hao ni kina nani?
Hiyo ni katika amri.
Ndio hapo ameanza, amri imeanza 21. Anaanza hapa, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Inaendelea, usiibe, usiue, usizini, usishuhudie jirani yako uongo, heshimu siku ya Sabato, uitakase zote.
Haya, enzi zile Mungu aliwakomboa Waisraeli kutoka wapi? Kutoka Misri.
Na ndio akawaamuru washike nini?
Ishike Sabato. Hebu sikiza, sikiza maneno.
Na wewe Mmeru,
Enzi hizi leo Yesu Kristo ndio akakomboa mtu kama wewe utoke dhambini, akafa pale msalabani.
sikiliza sasa. Wewe chukua maiki kwanza.
Hebu nimalize maneno.
Chukua maiki, chukua maiki. Kwanza Waislamu kuja gumi. Kohoa kidogo. Takbir! Takbir! Kwanza hiyo tumemaliza. Umemsikia vile ameingia? Ukitaka kujua sisi nimemaliza kazi, amesema hiyo ilikuwa ni ya watu wa zamani huko. Yesu Kristo alikuja na yake akatukufia nini? Msalabani. Kwa hivyo mambo ya Sabato tumemaliza, sasa tuko kwa mambo ya Yesu Kristo kuwakufia nini? Hiyo biashara tumemaliza. Tutulie sasa. Waislamu, mimi naenda kuchukua swali la pili pale. Lakini kama tulivyosema, tunahitaji mfuko wa dawa. Kila siku tunaweka akiba kwa ajili ya dawa. Na wallahi Waislamu wa Maua mnabarikiwa.